Nitakusaidia mtaji, lakini nitakupa tarehe 1 mwezi wa 10. Lakini sasa hivi anapokuahidi huo mtaji, uko kwenye shida, hauna raha, unatamani ungekuwa kwenye biashara, lakini amekwambia bana, hakuna jinsi, no way. Tarehe 1 mwezi wa 10 nitakupa mtaji wa milioni 10. Lazima ukamata ahadi, lazima useme nimeahidiwa, lazima uwe na imani ya kusubiri. Hata kama una chakula, vumilia. Hata kama watu wanakusema, vumilia. Lakini moyoni mwako umedaka neno moja, tarehe 1 mwezi wa 10 kuna jambo linatokea, kuna heshima inatokea. Na kutabiria kinabii, Bwana akupe imani ya kudaka vitu. Umeahidiwa. Hebu sema nimeahidiwa. Na Mungu akisema igeuki. Shida yako ni kwamba unafika mahali unapoteza imani. Unasema mara ngapi nimeenda? Mara ngapi nimeenda kwenye madhabahu? Mbona hata hakuna kitu? Mungu anakuambia sasa bado uko utotoni. Mtoto hata kwa baba yake, hata ukimchapa namna gani, ataona unamnyanyasa, lakini baadaye atarudi. Wewe ni mama tu, wewe ni baba, hana mahali pa kwenda. Ndivyo unavyotakiwa rohoni. Hata kama kuna mama hajajibu, bado utarudi kwake, utamwambia baba, bado nakupenda, nakupenda Jehova Yawe, nakupenda maana umeniahidi, najua uko njiani kujibu. Mungu atajibu tu. Mwambie mwenzako, mwambie acha utoto, kuwa basi. Hebu sema kuwa basi. Hebu sema kuwa basi. Mungu atakubarikije na kiburi ulicho nacho? Mungu atakubarikije na majivuno ulio nayo? Mungu atakubarikije wakati bado ni mchanga? Anajua akikupa gari utawapiga watu. Kuna mtu akikamata 500,000, kijiwe kizima kitapata shida. Kuna mtu akipata chakula cha siku 2 wali tu, yaani atavuta mdunduka. Yehe. Hebu vua viatu usiingie kwangu. Wewe nimeshadiki mama wewe. Akifana suti 5 6, atatembea kijiwe nzima, kila mtu ajua ana suti. Kuna mtu 100,000 akipata inamsumbua. Sasa Mungu akiangalia anasema, hii kichwa bado ni mbichi. Jona na lukunya bado ni mbichi. No kwenye moto uri. Wewe pitia kwenye moto kwanza, kula ligi, kula ruti. Amsema hii kitu kinatakiwa kiive. Hebu sema kiive. Yaani kuna mtu akipata dume mbili nyumbani, ng'ombe wa maziwa, utaingia kwake kwa tabu. Hayo maneno atakayekupa utashangaa. Atakavyowadharau wengine atashangaa. Akikuta mwingine ametoboka suruali, sikaagi na maskini kama nyie. Akikuta mwingine anakula mboga bila chumvi, atasema hivi mnakulaje wewe? Sijawahi. Unakula mboga bila mafuta? Puuzi wewe. Bwana anakupitisha mahali pagumu. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Torati, anasema akakuacha uone njaa, akakuacha upate shida, akakuacha kiatu kiishe. Wakati huo wanadamu wanakusema, lengo la Mungu wacha wakuseme. Haimtishii Bwana kwamba wanakusema, haimtishii Bwana kwamba wamekutenga, haimtishii Bwana kwamba wamekudharau. Mungu anatazama moyo, anakuandaa, anakuambia mwanangu, kumeshaniona Betheli, Yeriko iko mbele yako. Yeriko ni mahali pa kutembea kwa imani. Yeriko ni mahali ambapo hakuna mtu anakusapoti. Yeriko ni mahali ambapo kila binadamu amekukataa. Yeriko ni mahali ambapo mazingira yamegoma. Yeriko ni mahali ambapo kazi haipo. Yeriko ni mahali ambapo maadui wamekunyanyukia. Yeriko anakuambia, Yeriko tazama iko mbele yako mwanangu. Unasema baba nipe chakula, chakula hakipo. Unasema Mungu nivushe, ni kama hayupo ameenda likizo. Safari hii huko Yeriko, simama imara, sema huu ndio wakati wa kukiri ushindi, wakati ushindi wa upo. Huu ndio wakati wa kusema inaye chakula wakati chakula sina. Huu ndio wakati wa kusema nina kazi wakati kazi sina. Mimi sijui kama naongea na watu wanaosema tunavuka viwango vingine. Amsema navuka kwa jina la Yesu. Ui. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa anapokuambia Betheli, sasa angalia maisha ya Yakobo, nimalize. Angalia maisha ya Yakobo. Yakobo anatoka kuzungumza na Mungu. Anatoka kuzungumza na Mungu kwenye kitabu hicho. Alafu ukisoma ukiingia kwenye maombi, anapoongea na Yakobo, anatoka Yakobo pale amezungumza na Mungu kwenye kitabu kile cha Mwanzo 35 mstari wa 16. Yakobo ametoka kuongea na Mungu na Mungu anamwambia Yakobo, ninakwenda kukubariki. Nchi yote uionao ni ya kwako, mali zote ni za kwako. Alafu anamuonyesha miliki zote, anakuambia ni za kwako. Lakini angalia, Yakobo anatoka kuongea na Mungu, alafu mbele mke wake anafariki. Akamwambia ndio.
Nimesema na wewe utaenda kumiliki dunia. Lakini swala la mke linaenda kufariki, lakini hajamwambia. Anashangaa wanavuka mto, mke wake anafariki. Alafu anafariki wakati anajifungua. Na ametoka kuzungumza na Mungu. Sasa niambie, kama wewe ni mtoto mchanga, unaweza ukasema sio Mungu. Mungu hayupo hapo. Kasome habari kwenye kitabu cha Mwanzo 35. Anatoka kuongea na Mungu Betheli. Mungu anamhakikishia Yakobo, utamiliki dunia. Uzao wako utakuwa mchanga wa bahari. Uzao wako utamiliki wanadamu. Wewe utakuwa tajiri. Anatoka mbele ya Mungu, anasafiri. Mke wake ambaye alikuwa na mimba anazaa na kufa. Fikiri kama ingekuwa wewe umetoka kuongea na Mungu, alafu unafika unakutana na jaribu. Unasema labda Mungu hajasema na mimi. Mungu hayupo duniani. Na ndio maana watu wengi wanapoteza misuli ya imani. Maana kuna watu wengine kweli wanahitaji muujiza, lakini kuna mtu mpendwa uliyeka hapa, ni Mungu ananiambia anakuandaa. Hawezi kukubariki alikwamba wewe ni mchanga rohoni. Lazima kwanza atakubariki, lazima atakubariki, lakini lazima upitie kwenye ruti. Lazima akufundishe, lazima akuweke darasa. Lazima. Oh yeah. Hawezi kukufanya tu kwa mtumishi. Hawezi kukufanya. Yaani kwa mfano mtu anakuja tu mchanga mchanga hapa, umemwambia anakuambia upako, na wewe simama upiri hapa. Amehubiri hubiri, amemwambia pepo, mtu amedondoka, anasema yes, na mimi na upako sasa. Haleluya. Na mimi naweza kutoa mapepo. Na mimi nimekuwa na upako, haleluya, nafungua na kanisa. Nenda kafungue. Hiyo ni utoto. Hebu sema ni utoto. Yaani umeonjeshwa tu asali, hiyo ni utoto. Haifiki, ile nguvu inaendelea kunyoweka maana huna nguvu. Mwingine jamani akipata nyumba hapa mtakoma mtaani. Mwingine akipata vipesa pesa mtajuta. Na Mungu anataka anapokubariki dunia ifurahi. Mungu anataka ufike mahali ambapo umemjua. Umemjua. Kama ni shida unajua, kama ni kukaa bila kula unajua, kama ni kutembea bila kuvaa unajua. Hata ukikuta mtu ana nguo hutamcheka, unajua. Hata ukikuta mtu hana chakula unamjua. Kwa hiyo kama unajua akikubariki utawasaidia wengine, maana unajua mapito, unajua mapito. Sasa akikubariki na uchanga, utabaki na utoto. Utawacheka watu wengine, utawadharau watu wengine. Mwanangu, yamkini huko Yeriko, nataka nikwambie, vumilia. Yeriko itavunjika. Kuna watu waliokudharau, utaenda kuwabeba, utaenda kuwasaidia, watamuona Mungu wako. Sio kwamba amekuacha huko Yeriko. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Usikimbie pito. Nataka leo tusemeshe Yeriko. Naona mashujaa wa imani wanapandisha viwango vya imani. Hebu sema leo napandisha kiwango cha imani. Haleluya. Mwambie mwenzako napandisha kiwango cha imani. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Mungu anatoka kuongea naye, alafu mbele ni anafiwa na mke wake. Sasa kama haujamjua Mungu sawa sawa, ni rahisi kuanza kukimbia na hata kumtukana Mungu na kusema hayupo au kumwacha na kuanza kurusha madhabahu lawama na kusema mbona hata Mungu alisema na huyo mtumishi, mbona kuna siku aliniambia Mungu anaenda kuja, mbona aliniambia anaenda kupata kazi. Ni kweli Mungu alisema kwa kinywa changu, kazi ipo na inakuja. Kinachotakiwa anza kutazama hiyo kazi, daka hilo neno, sema imeshasemwa na Mungu, kazi ninayo. Ukiamka asubuhi unasema nabii alisema, ni kinywa cha Bwana. Ukitembea barabarani hata kama sina chakula, imeshasemwa, hiyo ni haki yangu. Unapokamata hilo neno, Mungu anautazama, anasema ya, anakiri ahadi zako. Kamuulize Joshua, Mungu anamwambia kitabu hiki cha Torati kisitoke kwenye kinywa chako, bali atafakari maneno yake usiku na mchana, yafunge yawe kama mkufu kwenye shingo yako. Maana yake akiamka anasema imeandikwa, sisi hatutashindwa, tutashinda. Imeandikwa Waisraeli wapigwi, watapiga. Imeandikwa kila silaha itakayosimama haitanipata. Imeandikwa wachawi hawatanipata. Imeandikwa tutawashinda Waamaleki. Imeandikwa mimi ni mponyi mzima. Unapokiri hivyo kila asubuhi, kile neno linageuka, inakuwa sio neno, inakuwa chakula kwako. Mimi sielewi kama naongea na watu ambao sema ya. Niseme hivi, ukishazoea kukiri ahadi za Mungu lazima itokee. Niseme hivi, kipindi fulani jamani, mimi Mungu aliniita tu hapa hapa. Nilikuwa nafanya biashara hapa madukani. Ilifika sehemu Mungu akanionyesha ile biashara inakufa. Sikujua, mimi nitamani niwe mfanyabiashara mkubwa. Hakuna kitu nilikuwa naipenda kama biashara. Hii utumishi kuja kupiga kelele hapa na mic. Yaani nilishukia.
Nafikiri kazi rahisi kuja kuongea na watu, haleluya, pokea uzima wewe. Yesu, kazi rahisi. Hakuna mtu ambaye alikuwa muoga kuongea na watu kama mimi. Hata Mungu nilipokuja kwanza hapa, huu kutu ulikuwa ipite hapa. Niliogopa hata kuja kuona watu, wataniona mimi. Na unaanza hivi. Nilichukia utumishi vibaya. Nilikuwa natamani kuwa mfanyabiashara kama Bakhresa. Unajua? Jamani, kuwa mfanyabiashara ni raha. Hebu sema raha. Hebu sema raha. Ukiajiriwa nyumbani kwa mtu, saa yote unafukuzwa. Manyanyaso kila siku. Unaamriwa saa ya kuamka na saa ya kulala. Hakuna serikali itamfukuza Bakhresa Tanzania hii. Wala Dangote. Maana ndio wanaofanya kazi ili sisi tule. Sidanganyi. Hakuna mtu atamhamisha. Serikali inamuogopa. Nami natamani Mungu awasaidie, awape ufahamu, awape mitaji, kuta za Yeriko zivunjike, mkamiliki hazina zenu, msitawaliwe na mkatawale. Mkatawale, inawezekana Bwana. Haya maneno yasema yataondoka. Yawe kwenye kichwa chako, yawe kwenye shingo yako. Ukiamka kiri kwamba mimi sijaajiriwa, mimi naajiri, mimi sijaajiriwa, naajiri, naajiri, naajiri mpaka itokee, itatokea. Siku moja nikapita mahali pagumu, naweza nikakaa siku 5 sijala. Hapa nikakaa siku 5 sijala. Alafu muda wa kutoka kwangu ni usiku saa 2. Alafu natafuta bomba la maji liko wapi, ndio ninywe. Tumbo yaani unasikia njaa mpaka tumbo limejikunja. Yaani unasikia njaa mpaka inafika sehemu inatulia. Kuona 200 ni ndoto. Alafu nasakwa na madeni ya benki. Alafu najificha mchana kote. Natoka saa 2 kutafuta bomba liko wapi nikanywe maji. Maji sijui nitakula wapi. Nikawa namwambia Mungu, sasa Mungu nisaidie hata nipate hata kibarua. Nikasikia sauti ikiniambia sio kibarua, kazi. Sasa Mungu, kazi na njaa ndio moto ungue. Yaani nilikiri imani, nilikiri neno. Yaani unajua saa ya shida. Hakuna cha mzazi, hakuna cha rafiki, hakuna cha nani, nimebaki mwenyewe kede. Ukinikuta usiku natoka ndo najitoka, maana natafutwa na benki nifungwe. Natafuta nikamatwe nidhalilishwe. Sina wa kumkimbilia. Baba yangu ndio hivyo kabisa, naye haeleweki. Nyumbani vita imewaka, sina pa kukimbia. Alafu Mungu ananionyesha kwamba kazi itakufa na kuandaa. Ananiandaaje sijui. Sasa Mungu, sasa kama Mungu nitafutie hata kibarua cha kufanya, hata ya zege Mungu nifanye tu, sio nijenge, sio ninunue nguo, nipate ya kula. Jamani, cha kwanza ni kula, cha pili ni kuvaa, cha tatu ndio kichwa kianze kufanya vitu vingine. Na kutabiria Bwana asikusahau kwenye kula na kuvaa katika jina la Yesu. Nakumbuka siku moja nikakutana na Injili ya Yohana, ya nani, ya Joshua. Kitabu hiki kisitoke kwenye kinywa chako, bali yatafakari maneno yako usiku na mchana. Nikiwa nikiamka asubuhi nasema, asante Bwana, maana japo tumbo linalia lakini kazi inakuja. Asante Bwana. Imefika sasa sehemu hakuna jinsi, utaenda wapi? Nimeenda kwenye taasisi zote. Nimeenda kwenye taasisi zote. Jamani, naombeni vibarua. Mara nipate vibarua vya kufeka feka, feka feka. Pale TPRA nimefeka sana. Feka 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 feka. Mara ifike mwisho wa mwezi wakwambia hamna hela, subiri mwezi ujao. Mara upate vibarua vya fundi, zaidi ya fundi unafanya jioni akwambia mtuosi amesema hamna hela. Sasa nitaenda kulalaje? Mchana kote labda yule fundi amenunua mihogo, umegongea mihogo miwili. Unapitia bombani unajaza maji kama lita 2. Kuna saa unakunywa mpaka unasikia kichefuchefu nako sasa, maana tumbo hamna kitu, ni maji. Unaenda kulala, unalala huku inalia. Usingizi hamna, tumbo linalia. Tumbo linalia. Panakucha. Sasa unatafuta hata ramani, mara ufundi akugeuke. Hamna kazi leo, amechukua mwingine. Sasa na ile 5,000 yangu hamna. Jamani, si wadanganya. Nakumbuka nikaanza kukiri. Nikasema liwalo na liwe. Kwanza Mungu, najua kuna mtu namdaiki naenda kumtokea leo. Nikaenda kwa yule mtu. Sidanganyi, yuko mpaka leo.
Nikaenda kwa yule mtu. Nikamwambia, we, kwanza nadaiwa benki. Na wewe ndio umesababisha nimekulipia hela yangu. Nataka hela yangu. Akaniambia, baba sina. Sina. Ilikuwa ni kipindi kama hivi. Sina. Kwa hiyo mimi sitaki kujua. Nataka nagombana na watu. Niko Yeriko jamani, nagombana na watu. Usigombane na watu ukifika Yeriko. Uko darasani, usihepe mitihani. Maana ukifaulu baraka ni kubwa, heshima ni kubwa. Naam. Unajua saa ya pito inauma, saa ya pito hakuna jaribu aliumi. Hakuna. Saa ya pito, yani unatembea barabara unaongea kama kichaa. Usionege mtu anatembea barabara ma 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 ma. Usimcheke. Haujui kilicho hapa. Hujui. Nisema sehemu, nilifika sehemu mpaka yani kama nakuwa kichizi chizi. Natembea barabarani sina akili. Nikaenda kwa yule mtu, akaniambia, baba, baba, mume wangu hayupo. Mume wangu hayupo, unamdai 600,000 ndio. Lakini sasa na sisi hatuna. Ndio kweli nashukuru maana umemlipia, lakini hayupo. Nikamwambia nakuja kesho. Na naenda kwa balozi, naenda kwa mtendaji, namkamata, anilipia hela yangu. Sasa moto umewaka kwangu, nifanyeje? Nikaenda siku ya pili. Akaniambia, baba, najua unanidai kweli. Njoo, njoo. Akafungua nyumba yake. Akaniambia, unaona watoto wanavyoharisha? Ndio. Wanaumwa. Akaniambia, baba nisamehe tu, usinifunge. Unaona? Akanifungulia chumba chake kabisa. Nikakuta vitoto vinaumwa kama watatu, vitumbo vimekuja hivi. Ananiambia, angalia, angalia, angalia. Nimekosa hata hela ya kupeleka hospitalini. Kuna vimarage viko hapa nimeokota shambani baba. Iko debe mbili. Tayari kuna mtu nimeshampa, nipe hela nipeleke. Ndio hii hapa 30,000. Sijui unanisaidiaje. Baba nivumilie tu, nitakusaidia kunifunga. Nikamwangalia tena huruma tena ikanijia. Sasa nifanyeje? Nikarudi. Nikamwambia sasa sikiliza. Mimi sitaki kujua habari ya watoto wako, sitaki kujua chochote. Moto umewaka kwangu, utajua wewe. Naondoka lakini nakuja kesho. Nikaja. Yule jamaa alipoona hivyo, akiniona mbali anatimua mbio. Nikienda kwake anakata kwenye mahindi. Ananiona kabisa nimefika getini hivi, anapita nyuma ya nyumba. Alo, anaondoka. Akasema sasa hii too much. Ikafika sehemu ikawa ni ugomvi. Nikutana naye barabarani, hanisalimii. Alo vipi? Niache. Sasa nikasema sasa ndio imani ilienda kwenye hela inaodai. Imegeuka tena jamaa, imekuwa vita. Kufungua kesi tena inakuwa shida. Nikasikia sauti ikiniambia, msamehe huyo mtu, nitakusamehe, nitalipa madeni yako benki. Nikasema, Mungu unasema na mimi wakati nina njaa utanilipia benki hela benki. Mungu ni wewe. Nina miezi mitatu najificha natafutwa. Mbaya zaidi walikuwa wajui nyumbani. Nitaenda wapi? Miezi mitatu. Kutoka kwangu ni saa 3 usiku. Niko Yeriko. Wakati huu Mungu ananiambia, ninakutazama mwanangu. Msamehe huyo mtu uliweka imani kwake, msamehe. Nikamwambia Mungu nisameheje? Akasema kuanzia leo mkutana naye, msalimie wewe, mwambie nimekusamehe hilo deni lote. Nikamwambia ni ngumu hii. Nikamwambia Mungu nasema, akasema ukitaka nikulipia madeni benki, samehe huyo mtu, ni ruti yako hiyo. Nikakutana naye siku moja, ilikuwa ni hapa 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 kwenu, hapa kwenu kwa Josephat, kwa Justin. Tukakutana hapo kwenye ile fence. Sasa hana mahali pa kukimbia, maana alikuwa anaendesha baisikeli na mimi napandisha. Kwa hiyo tumekutana tu. Aliponiona akaanza kupita karibu na fence. Yaani kama kungekuwa na njia nyingine angekatiza, lakini hamna njia. Anapita pembeni na baisikeli alafu ananiangalia hivi. Mungu akaniambia anza kutabasamu wewe. Nikasema Mungu nitabasamu, nadaiwa. Mungu ananiambia tabasamu wewe, msalimie. Maana tunapishanaga zote, nimekuwa ni ugomvi. Nilipokaribia nikasema nini? Hela yangu nimnyenyekee mtu. Udunia unakuja. Mungu ana kawaida ya kuua kwanza udunia ndani yako. Mungu ana kawaida ya kukuminya sawa sawa ili akufanye kuwa chombo chake. Ninakutabiria Bwana akufanye kuwa chombo chake katika jina la Yesu. Nikakutana naye. Alipokuwa ananipita nikamwambia usinipite leo, habari yako? Akaniangalia, unasalimia? Nikamwambia sikiliza basi, kabla hata ya salamu nakusamehe. Sikudai hata hiyo. Unanisamehe? Nikamwambia nakusamehe. Ah, basi hamna shida. Hivi kweli lazima umenisamehe? Nikamwambia nimekusamehe eti. Nimekusamehe. Kwa hiyo akasema basi kuanzia leo tutakuwa tunasalimiana. Ile mleta mkono basi, nikamwambia nimekusamehe. Bana ndugu yangu, maana juzi eti nilikuwa nakimbia nakimbia. Si unaona siku wa vitoto vinaumwa, mke wangu, matatizo mengi hapa. Si unaona sasa? Nikamwambia ndio nimekusamehe kaka. Wewe na amani.
Nilipompa mgongo nikasema kwani nimemsamehe? Ndio hela nilikuwa nategemea, na mimi nikahonja kule, nikamwambia jamani wanisubiri na zingine. Hivi nimrudie? Nikataka kugeuza basi sijakusamehe. Mungu ananiambia, umetangaza msamaha. Natangaza msamaha kukulipia kule benki. Nikamwambia Mungu nasema kweli? Itakuwaje Mungu? Nikaondoka. Sijajua Mungu atalipaje wapendwa. Lakini kuna watu umewabeba wasamehe. Watangazie tu msamaha wewe. Hata kama unawadai watangazie msamaha tu wewe. Huko Yeriko mahali pagumu, watangazie tu msamaha wewe. Nafikiri nikaondoka siku ya tatu, simu za benki nikapatikana namba yangu, maana nimebadilisha mpaka na line. Sijui wameomba wapi mpaka wakapata. Wakanipigia, mzee uko wapi? Nikamwambia sasa niko. Unasemaje? Wewe ni nani? Mimi ni manager wa benki. Tunataka hela zetu. Hivi tumeshaandaa majembe, wanakuja kutafuta unakokaa, kama ni chochote piga bei. Nikasema nimekwisha Mungu. Mungu, mbona ulisema unanilipia? Mungu akaniambia sisemi uongo, ningoje. Nikaanza kusema, Baba, nikakata simu, sijapokea tena. Baba, katika jina la Yesu ninaomba, ulisema utanipa, niko Yeriko, najua deni limelipwa. Nikawa nikiamka asubuhi deni limelipwa. Nikikumbuka hiyo deni limelipwa. Uliniambia nikisamee utalipa. Deni limelipwa. Nikawa nakiri mpaka yani mpaka furaha huko ndani, furaha imetokea. Utulivu imetokea. Japo nikiangalia kimwili bado deni lipo, lakini ndani kwangu kuna furaha. Oh, nataka nikwambie furaha ya Roho Mtakatifu iwe ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema furaha ya Mungu wetu ni nguvu yetu. Nilipokiri mpaka ikafika sehemu furaha imeingia ndani yangu, nikaanza kusikia nguvu za Mungu. Ikapita kama wiki tatu, mwezi. Nikasema mbona hajanitafuta tena? Haoni ile sauti imeniambia imelipwa, imelipwa kweli. Sasa mimi nikaanza kuchokoza mimi mwenyewe. Nikachukua simu nikapiga ile namba. Halo? Wewe nani? Mimi ni fulani. Nilikuwa nauliza hivi hela yangu inaenda shilingi ngapi? Akasema ngoja niangalie. Akaniambia wewe si Elisha fulani? Hapa inaonyeshwa deni zako zote zimelipwa, udaiwa hata chochote. Ay. Unajua nikamwambia umesemaje? Hapa inaonyesha umelipwa, hela yako imetumwa yote, haudaiwi hata 100. Najua nikashangaa shangaa, nikataka kumwambia nani amelipa, naogopa hivi nikisema so atasema kumbe sijalipa. Nikamwambia unasemaje? Nikakata simu. Nasema hivi ni akili yangu, ni ndoto, ni mawazo? Nikamuuliza, alo, samahani, ni mimi eti nilikuwa sijasikia vizuri. Ulisema imelipwa? Akasema imelipwa. Haudai chochote. Chochote, yani chochote, yani chochote. Nataka nikutangazie, chochote hautadaiwa, chochote lazima utavuka, chochote. Sasa nataka nikwambie kitu kingine. Baada ya kutokumaliza deni, ikaja kazi moja. Njaa. Huna kazi. Umemaliza deni, njaa. Kazi hamna. Nakwambia ukweli, sikudanganyi. Nikaanza kukiri, Baba, katika jina, vibarua vimegoma. Naenda kwenye taasisi, vibarua vipo. Ndugu mmoja akaniambia kuna kazi A to Z. Nikasema huko huko jangwa limewaka, popote tutakapotokea nitafia. Kumbuka nikaandika barua. Nikafikiri nikifika sasa hivi unapata kazi. Tukafika getini, unasubiri uitwi. Yaani wanakuja kuangalia kama kuna siku hawajaja, full stop. Tukasimama siku ya hamna kitu. Nakaa wenzangu kule wana viela viela, wanakula kula mihogo, machipsi, maharage. Mimi maskini ya Mungu nimeala jana na maji. Sikujuaga kupika, watumishi wa Mungu. Na kufika siku moja kulikuwa na unga ndani, unga wa ngano. Sijui kupika chapati na mimi natamani hata kupika mandazi. Nilichukua mafuta ile ya 200. Nikaweka na sufuria jikoni. Alafu nikachemsha, nikasema huwa mama wanapikaje mandazi? Maana njaa imenitafuna, natafuta kitu cha kupoza tumbo. Nikachemsha maji ya baridi na ile unga. Kwa hiyo nikachukua ile unga nikamiminia kwenye mafuta, nikifikiri itakuwa mandazi. Unacheka wewe. Nikaanza kusema, nikajua imeiva. Haivi. Natoa nakula, nasikia tumbo linanikata, kumbe ni mbichi.
Njaa. Natoka naenda kazini, wenzako wanakula miogo miogo. Nikiwa pale kazini nimesimama kama bouncer, kama mwenye imani. Jamaa mmoja akaja amefunga tai ana tinted. Tuko kama 50. Akasema hivi, yani jamani, acha nikwambie, usiweke imani kwa mtu. Usijenge imani kwa mwanadamu yeyote. Hata kama Yeriko imesimama, jenga imani kwa Jehova Yawe. Atavunja kuta, lazima utapita tu. Yule jamaa akaja akasema hivi, tuko tumeteseka karibu wiki nzima, tunateseka, tunaswetea kazi. Akasimama tukawa tunapiga sura, akasema hivi, mimi sina shida. Yaani kazi hapa ni kwamba sitaki. Kaka yangu ni manager. Nina mjomba wangu ni manager kwenye idara fulani. Kwa hiyo ni kwamba wananitia kazi hapa, nimekuja kuangalia kitu fulani, sina kazi. Kwa hiyo nataka tu nisubiri akija, naweza nikaingia saa yote. Nikasema moyoni, na wengine wasio na manager, na wengine wasio na makurugenzi. Nani atawasaidia? Nikasikia moyoni ujasiri unamuka. Nikasema sisi hatuna mameneja, lakini tunaye meneja moja anaitwa Jehova Yawe, atatangulia. Nikasema tunaye Yesu, ataenda huko, atakamata kazi, ataamuru watu watakuja kutuchukua, na kazi lazima tupate. Nakumbuka tulikuwa watu 23, wengine walichukuliwa tukabaki 23. Nikamwambia tikileni ndugu zangu, niwaambie tutaingia wote kwa siku moja. Nikitoka jioni tunakaa kuanzia saa 12 mpaka saa 11. Wengine wanaondoka mchana maana wana mahali pa kwenda. Mimi sina mahali pa kwenda. Najificha kule getini. Nitaenda wapi? Najificha. Sasa nikitoka naenda wapi? Sijui mtu. Kwa hiyo nikiona mtu ese, una mia hata. Naambia sina. Bwana msinunulie tu miogo, miogo tu nunulia hapo. Nakula. Jioni napanda sijapata, najaza korokoro maji lita 1.5, nafungia kwenye baisikeli. Kwa hiyo naendesha baisikeli nasema kazi ipo, kazi ipo. Kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo. Nakumbuka siku moja nilikaa siku 3 sijala. Kuna ndugu alikuwa anafanya kazi hapo New Vision kwenye ile ghorofa ya shuleni hapo. Sijui Mungu alinyanyua. Nikamwambia Mungu, kama nikufa acha nife. Sina pa kwenda Mungu, na siwezi kwenda kuombaomba. Mimi ni mtumishi wako. Uliniambia utaua kazi. Sijui utaniitaje. Utajua wewe Mungu. Maana kabla biashara ilishamiri, ilianza kushamiri, nikaona siku moja ghorofa limeinuka kwa ghafla ikavunjika. Yaani tsunami ikaja, upepo ikaja ikavunja. Mungu ananiambia ndio biashara yako itavunjika. Napambana kujenga biashara, biashara inaporomoka. Ananiambia sijakuita kwa ajili ya biashara, lakini nitakupitisha kwenye ruti. Mwanangu, unapita kwenye ruti. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anakupeleka, usiogope shida. Shida haiui, inakufundisha tu adabu. Kuna mtu anapona mahali hapa. Nasikia moyoni kuna mtu anapona mahali hapa. Nasikia kuna mtu anatolewa mahali kupelekwa mahali hapa. Unapenda nikueleze? Unapenda nikueleze uniache? Nikakaa siku 3 sijala. Yaani ni maji, unajua unakunywa maji mpaka unasikia kichefuchefu. Yaani mpaka kuna siku unasikia kichefuchefu, unatapika tu maji. Hakitoki kitu. Nakumbuka nilikuja yule ndugu, sijui Mungu amemtumia, akanipigia simu saa 1. Nina njaa, nimekaa siku 3 mpaka hiyo baiskeli kuendesha ni shida. Unatembea mpaka unasikia miguu huko haina nguvu. Yaani huko hata ukisukuma, yaani upepo ukija unakusukuma. Yaani unatembea mpaka unasema sana, lakini moyoni nasema kazi ninayo, kazi ninayo, kazi ninayo. Yaani moyoni ndani kilichojaa ni neno. Ulisema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwangu. Kazi ninayo. Hata kama sijala, najua kazi ninayo. Hata kama sijafanya hivi, najua ushindi ninao. Yaani huku ndani ujasiri, mwilini tu ndio nimeishiwa nguvu. Nataka nikwambie, mwilini tu ndo wanakucheka, mwilini tu ndo wanakuzemea, mwilini ndo wanakusema, lakini rohoni wewe ni bouncer, rohoni wewe ni bouncer. Akanipigia simu, nataka niwaambie nimalize. Akanipigia simu, akaniambia, Elisha uko wapi? Tulizoeana tu kwenye nani mambo ya kanisani. Nikamwambia niko hapa karibu na koleni yako napandisha hivi. Akaniambia hebu njoo maana na ujumbe wako. Mimi nikafikiri ni ujumbe, kumbe ni kama Mungu anatuma. Mungu hunyanyua watu jamani. Mungu utazama imani yako na kunyanyulia watu katikati ya shida. Akaniambia njoo, njoo, njoo. Tukaenda, akaniambia ingia jikoni. Tukaingia jikoni. Pale New Vision masufuria watoto wale wa shule unakuta mapilao, maugali, nyama. Sasa una njaa, ukiona wali unasema Mungu wangu, naweza yaenda kwa Mungu, hujawahi kuliwa na njaa wewe. Wewe hujawahi kuliwa na njaa. Nikaingia, akanijazia yani pilao, ugali, yani kila chakula vyote vipo. Akanijazia ile sahani kubwa, akajaza wali, nyama, akajaza na supu. Alijaza full. Nikasema Mungu wangu leo, yani itanitosha. Yani Mungu wangu itanitosha. Natamani mwambie chota nyingine weka kwenye mfuko, maana hata kesho sijui nitakulaje. Sasa Njaa pia imenila. Kwa naweza hata kula. Nimeng'ata vijiko kwa ile njaa na nini? Nimeng'ata tu vijiko vitatu vinne hivi, tumbo limejaa tena. Sasa nashindwa kumwambia, alafu nashindwa kumwambia napita wapi. Nashindwa kumweleza napita kwenye mapito magumu. Kumwambia niweke kwenye mfuko naogopa. Na nimeshiba, nimekula tu maana tumbo limejiziba. Akaniambia kula, kula, kula. Mwangalia anasema Mungu wangu ni Mungu. Uliniitia nini? Nimekuitia tu tule. Nikamwambia naomba nisije nikakufukuza kwenye kazi ya watu, isemekane nakuja kukutoa kwenye kazi ya watu baba. Akaniambia usiogope. Alinijengea imani. Kesho tena jioni nimekula hiyo sasa, kesho sijui. Nimeamka asubuhi, asante Bwana, nakimbia tena getini kutafuta kazi. Nikakiri, nikakiri, nikakiri mpaka ikafika sehemu nikikaa hivi ni kama naona nafanya kazi. Nikikaa hivi ni kama naona niko kazini. Nikikaa hivi ni kama naona niko kazini. Lakini kimwili sina kazi. Nataka nikwambie, anza kujiona una kazi. Anza kujiona una nyumba. Anza kujiona umeolewa. Anza kuvuta, maana Yeriko ni mahali pa kutembea kwa imani. Jioni ikafika tena, uko wapi? Njoo, maana mtu fulani amenituma. Kumbe ameniandalia msosi kila jioni. Kwa hiyo angalau kwa wiki nzima nikanenepa nenepa. Mungu amenyanyua mtu. Baada ya muda vita ikanyanyuka. Akaambiwa kuna mtu namleta siku hizi hapa. Hatumtaki hivi na hivi. Vitu vinaweza vikaja vikaibiwa. Akaniambia kwamba si nimekuambia siku ile kaka, sorry. Usije ukafukuzwa kwenye kazi ya watu useme ni mimi, sorry. Akaniambia usiogope. Anachukua chakula kula analetea barabarani. Sina pa kuishi. Siku ya mwisho nilipokiri vya kutosha, Mungu akaniambia unaenda kupata kazi ya muda, nitakutoa nitakupeleka kwenye kazi yangu. Siku hiyo nikaamka usiku nikaota nafanya kazi, nafanya kazi, nafanya kazi. Kinyume sijawahi kuingia kwenye hiyo kazi, lakini kwenye ndoto naota nafanya hiyo kazi. Nikaenda nikamwambia wenzangu, sasa leo tunachukuliwa wote. Nimekuwa nabii natabiri watu. Sasa nimefika hapa sijanywa hata chai, mdomo yani mswaki tu. Leo tunachukuliwa, kwa hiyo jiandaeni tunaenda kufanya kazi. Wakaniambia siku hizi wewe ni pastor, inaonekana unatabiri. Nikamwambia ndio.